Na afisa habari wa Singida Black Stars, mmoja kati ya maafisa habari ambao kwa sasa hivi wanakimbiza sana mjini. Hussein Masanza, mambo vipi mzee?
Ilikuwa lazima uanze kwa kunisifia kwanza.
Lazima nikusifie.
Ndio script iende vizuri.
Unakimbiza sana mzee.
Ni timu yote, yani kwa sababu ya timu. Kazi kubwa imefanywa na uongozi kwenye kutengeneza timu bora. Ndio maana chochote tunachokifanya kinaonekana ni kikubwa kwa sababu ya timu. Kwa hiyo mimi sina ukubwa wote ndugu yangu. Ukubwa huu unauona ni timu. Sifa zote zinaenda kwa timu yetu na bodi yetu ya wakurugenzi, management kwa ujumla, kazi ambayo wanaifanya kututengenezea timu kama hii ndio inapelekea mambo yanakuwa namna hiyo. Kwa hiyo ukinisifia mimi maana yake utakuwa uanze kwanza kuisifia Singida Black Stars.
Toka mwaka huu umeanza, Masanza, Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo ukitoa Simba na Yanga ndo timu ambayo ina trend sana, ndo timu ambayo kwa maana maafisa habari angalau wana vibe ukiachana na sehemu zingine. Kuna vitu vingi ambavyo watu inasababisha Singida iwe maarufu. Kwa upande wako hebu tuambie.
Yeah, of course tunamshukuru Mungu. Kwanza kwa mwaka huu hakuna timu, hizo nyingine umezitaja tu kwa ajili ya kubalance, labda na kwa sababu ya uoga. Lakini kimsingi hakuna timu ambayo imezungumziwa na inaendelea kuzungumziwa kila siku matukio yake kama Singida Black Stars. Hii inatokana na kwamba ukiona vitu vinakuwa hivyo, mimi naitazama kwa mambo mawili. Kwanza ni kazi nzuri ambayo imefanywa ya kutengeneza timu, kukusanya wachezaji wenye quality kubwa, wenye majina makubwa. Lakini pili ni hofu. Yaani ukiona watu wanaizungumzia Singida wengine, makala makala zile, sio kama tuzioni, tunaziona, lakini ukiangalia nyuma ya maneno yale ni hofu. Hofu kwa sababu tuna quality ya kuweza kucheza hata Champions League msimu ujao. Sawa sawa, kuanzia hawa unaowaona hawa wakina Jonathan Sowah, kuna kina Serge Pokou, wakina Amas Obasogie, hawa wote ni championship, ni Champions League material. Sawa, kwa nini watu wasiwe na hofu? Ushanielewa? Tulikuwa na Hamdi Miloud aliyekuwa kocha wetu, ana medali ya Champions League ya CAF. Kwa nini watu wasiwe na hofu? Kwa kuongelewa pia ni ishara kwamba watu wameshtuka na wana hofu, na ndio maana wanajaribu kutupiga piga hapa na pale, lakini sisi tuko imara kweli kweli, na haya tuliyatarajia mapema. Wakati tunaweka mipango yetu ya msimu huu, tukasema tunafahamu zitakuja vita za kila aina, maneno maneno ya kila aina, lakini focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, japo ndio tumepigwa chenga ya mwili sehemu, lakini haijatuyumbisha, inazidi kutukomaza ili tuweze kwenda vizuri na mipango yetu ambayo tunaenda nayo.
Unaipokeaje hali ambayo watu wanaichukulia sasa hivi kuhusiana na Singida Black Stars? Ni kama tawi la Yanga ambalo Yanga ni kama mti wa uani.
Mti wa uani, wakitaka kuvuna wanakuja wanavuna tu.
Wanavuna tu, wanautingisha mwisho siku.
Ndio hiyo hofu ambayo naizungumza. Yaani ukianza kuzungumzia Singida na Yanga wala haijaanza leo. Swala la Singida sijui tawi la Yanga ipo miaka na miaka. Mimi tangu timu yangu ya zamani ile Singida Big Stars, Singida Fountain Gate, haya mambo yalikuwepo. Kwa hiyo nachokisema ni kwamba sisi hiyo propaganda wala haituumi tena, kwa sababu tumeshajua ni propaganda ambayo inatengenezwa makusudi. Lengo ni kudhoofisha timu, lengo ni kuwavunja moyo wale ambao wameanza kuonesha nia ya kuisupport timu yetu. Lakini sisi na mashabiki ambao wanaanza kutusupport na kuunga mkono timu tumeshaelewa njama hizo za kutaka kutuita tawi fulani ili kutupunguzia nguvu. Lakini kimsingi kabisa ukitazama Singida Black Stars mahusiano yake na klabu za ligi kuu, yaani sisi basi tungekuwa ni tawi pia la Simba, kwa sababu kama vigezo ni biashara, sisi tumeshafanya biashara na Simba, tumeshafanya biashara na Azam FC, tumeshafanya biashara na Pamba Jiji.
Unakumbushia Habibu Kyombo,
Basi tungekuwa na matawi, yaani sisi tungekuwa basi ndo tawi la kila timu.
Yanga imekuwa too much, lakini
Too much maana yake nini? Ukiona mchezaji anahitajika Yanga, kwanza Yanga na Simba hizi ni timu kubwa, si ndio? Ukiona Yanga wameona kuna mchezaji anaweza kucheza kwenye timu yao, tafsiri yake sio tawi, tafsiri yake Singida imefanya usajili wenye hadhi hiyo. Ukiona mchezaji anatakiwa na Simba, maana yake Singida sio tawi, Singida ina hadhi hiyo. Na ndio maana tunaposema sisi tunataka kushindania ubingwa au tunataka tushindanie tuende tukacheze Champions League ya CAF, hatuongei tu kwa sababu ya kutengeneza sijui mihemko au hype. Tunaongea kwa sababu tuna quality hiyo. Kwa sisi wenyewe tunaichukulia very positive. Yaani sisi mkituita tawi la Yanga, Yaani kwa wale ambao wanasema labda tukiita tawi la Yanga wanaumia, sisi haituumi hata kidogo. Tunajivunia kwa sababu sana. Yaani watu wasichoke kuita Singida tawi la Yanga. Kesho wakijisikia kuamka vizuri waite tawi la Simba, waite tawi la Azam. Unaelewa? Sisi tunajivunia kweli kweli kwa sababu tunalinganishwa na quality za hali ya juu.
Kuondoka kwa kocha Miloud alivyoondoka, ukasema kuna upuzi umefanyika, eh?
Jambo la hovyo.
Jambo la hovyo limefanyika. Ni hatua gani ambazo umechukua kama Singida?
Sasa kwa sasa hatulizungumzi tena swala hilo kwa sababu lipo kwenye ngazi za juu. Lipo bodi huko, bodi yetu ya wakurugenzi wanashughulika nalo kiutendaji. Kwa hiyo ni siliharibu. Lakini mwanzoni tulitoa katika taarifa yetu tulizungumza kwamba ni jambo ambalo limeenda kinyume na utaratibu. Na ule mshtuko haujaisha.
Mshtuko bado upo.
Haujaisha, lakini mwisho wa siku tulifanya vile kwa lengo la kuletana mezani ili jambo tuone linaenda vipi, utaratibu ufuatwe basi.
Kwa hiyo unaweza kusema na Yanga mmekubaliana, hamna mgogoro tena.
Ndio maana nikasema hilo jambo hatuwezi kulizungumza zaidi kwa sababu sasa hivi lipo Ngazi ya juu.
ngazi ya juu.
Ushanielewa eh? Lipo ngazi ya juu, tuliache. Lipakiwa na lolote la kuja kuzungumza kama klabu tutakuja kulizungumza.
Tukirejea kwenye mchezo uliopita, sare ya goli 2-2, kulikuwa na baadhi ya mashabiki wa Singida Black Stars ambao walikuwa wanalalamika juu ya eneo la goalkeeping, namna ambavyo kumekuwa na makosa mara kwa mara. Nyinyi kama timu mmekuwa mna mkakati gani kuhakikisha mnaboresha eneo hilo?
Sisi eneo la goalkeeping liko imara sana. Tunaye Amos Obasogie, tunaye Metacha Boniface Mnata ana clean sheet zake 7, yupo katika wale top 4, top 5, si ndio?
Lakini mashabiki ndio walikuwa wanamlalamikia.
Mashabiki wanalalamikaga pale timu ambapo haijapata matokeo wanaoyataka. Huyu Metacha akipata clean sheet huwa anaimbwa kweli kweli na mashabiki. Ah, Metacha yuko vizuri, amerudi kwenye, unajua mpaka anaitwa national team. Kwa hiyo mashabiki wanatoa opinion kulingana na emotion. Mechi imeendaje, mmepoteza, wanalaumu. Ni kawaida, ndio kazi ya mashabiki. Mnapofanya vibaya kulalamika na kutaka vitu viende vizuri. Mnapofanya vizuri wanapongeza. Kwa hiyo sisi na bahati nzuri wachezaji wetu wote hawa kina Metacha kina nani wako matured sana. Hayo mambo wameshayazoea. So kinachowafanya wanakuwa bora ni kwa sababu wanayapokea hayo malalamiko ya wachezaji, ya mashabiki, wanaenda kuyafanyia kazi, ndio maana wanakuwa bora kila siku.
Golikipa ambaye alikuja kwenu kutoka Yanga, amekuja kwa mkopo kwa muda gani?
Golikipa gani amekuja kwetu kutoka Yanga?
Kuna taarifa ambayo ulitoa kwamba
Yanga golikipa amekuja kwetu kwa mkopo, ndugu zangu. Sisi taarifa ambayo tulisema Amos Obasogie yupo Singida kwa makubaliano maalum na Yanga. Hatujamaanisha mkopo. Ilibidi ungesema makubaliano hayo ni yapi?
Kwa maana Yanga walimsajili alafu wakasema kaeni
hayo umesema wewe. Umeona sasa, umeona mambo yao. Sisi taarifa yetu ilisema huyu tumemsajili kwa makubaliano maalum na Yanga. Hatujasema huyu tumemchukua kwa mkopo kutoka Yanga, hatujasema amesajiliwa na Yanga. Tulichosema tuna makubaliano maalum. Na yuko hapa.
Hayo
makubaliano gani?
Niwape mfano. Tulimsajili Selemani Mwalimu na tukampeleka Fountain Gate kwa makubaliano maalum. Lakini sisi tuliweka wazi makubaliano hayo maalum ni mkopo. Sawa eh? Na ndio maana juzi tulivyomuuza Wydad tukaja kifua mbele kwamba tumemuuza mchezaji wetu kwenda Wydad na tukampongeza tukampeleka mpaka airport amesafiri.
Na mkawashukuru Fountain Gate.
Na tukawashukuru Fountain Gate kwa malezi. Yes. Walimpa nafasi kijana wakamlea vizuri fresh kabisa. Haya makubaliano maalum na Yanga ni yapi? Muda wake nao ukifika, mkiona mambo yanaenda vizuri tutasema. Unajua Singida uzuri hatunaga mambamba kwenye stori zetu.
Wasiwasi ndio huo sasa, ushirikiano wenu unaita mpaka ukakasi.
Sasa ushirikiano ndio maana nakwambia wewe ukitazama Yanga ndio unaona hilo, lakini sisi tuna ushirikiano na klabu nyingi za ligi kuu. Juzi tu nilitoa mfano mdogo wa Aishi Manula. Bwana, nikapokea makelele mengi, kumbe watu hawajui. Yule Ahoua yule ilikuwa aje Singida Black Stars. Ndio maana nasema msinichokonoe nikaongea vitu vingi.
Hebu tupe hiyo.
Sasa ni mchezaji ambaye tayari yuko Simba.
Ilikuwaje? Hata Manula naye uliibuka hivyo hivyo.
Aishi Manula ni story ya zamani. Ambayo kwa haina madhara. Lakini kwa Ahoua mtu iache. Lakini pale kwa Ahoua kuna story pia ya Singida na Simba. Kwa hiyo hatupendi kuzungumza sana kwa sababu sisi sio timu ambayo inaishi kwa mihemko na kutaka kukimbizana na maoni ya watu. Sisi tutaendelea kupokea maoni ya watu, lakini ipo siku watu wataelewa Singida Black Stars ndio mapinduzi ya kweli ya football ya nchi yetu.
Ni kama Yanga ameweka kama reserve. Nasikia pia Jonathan Sowah pia ni kama reserve Singida, baadaye ataenda Yanga.
Tena umeniuliza swali zuri sana. Wanamtaja Sowah, wanamtaja Damaro, wanamtaja Bada. Ndugu zangu, Kama Singida ingekuwa kweli ni reserve ya Yanga, leo hii tunavyozungumza Marouf Tchakei angekuwa ni mchezaji wa Yanga. Kama Singida ni reserve ya Yanga, Elvis Baranga Rupia angekuwa ni mchezaji wa Yanga.
Kwani Yanga walimtaka?
Waliwahitaji wote hao. Sisi tukiona tumeruhusu mchezaji kwenda sehemu, tumeruhusu, maana yake tumefanya calculation zetu vizuri, mahesabu yetu vizuri, na sisi kiufundi tunabaki salama kwa mipango yetu. Na ndio maana Singida imekuwa kama Chelsea. Wewe ni shabiki wa Chelsea?
Hapana.
Ah, unakataa timu yako?
Basi mimi najipa mimi.
Chelsea inasajili wachezaji wengi na ina scout wachezaji wengi wenye potential, halafu inawapeleka maeneo mengine kwa mkopo kwa matumizi ya baadaye. Faida yake ni nini? Kwa Selemani Mwalimu mmeona. Faida yake nyingine mmeona kwa Morris Chuku, tulimpeleka kule, ameimarisha kiwango chake, amerudi Singida kucheza. Sisi tunaelewa football brother, tuna watu wa mpira kweli kweli kwenye timu yetu. Kwa hiyo chochote kinachofanyika ni mahesabu makali. Ingekuwa tu ni reserve, angeshaenda Marouf Tchakei. Marouf Tchakei ni quality kubwa kweli kweli nchi hii. Mimi nawaambia, achana na hao wanaoimbwa sana. Katika mchezaji amekuwa na consistency nzuri tangu amekuja Tanzania ni Marouf Tchakei. Hakuna namba 10 ya mchezaji wa Tanzania, namba 10 wa kigeni ambaye amewahi kufika quality ya Marouf Tchakei. Huo ndio ukweli.
Tema mate chini.
Ah, mimi sinawaambia.
Tuanzie hapo kwanza. Ukitema mate chini hapo nikwambie.
Mimi nawaambia, achana na hao watu wenu wa mihemko. Mimi nawaambia fact, consistency.
Azikia ingii, Chama ingii.
Consistency. Marufu amekuja mapema hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo huyo tungempeleka, lakini zilikuja of course offer, wala sio maombi tu ya kawaida, zilikuja offer tukasema huyu tunamretain. Niwakumbushe kipindi kile Bruno Gomes Barroso. Kuna mchezaji ambaye alisemwa sana anaenda ukule kama huyo. Lakini alibaki akubaki mpaka akamaliza muda wake akarudi zao kwa Brazil. Kwa hiyo Singida Black Stars hatuyumbishwi na propaganda zinazotembezwa kwamba Yanga wakitaka kwenda pale kuchukua tu mchezaji wanamchukua.
Nachukua naondoka naye.
Sijui nani akitaka. Bro, sisi tukitaka mchezaji abaki Singida, anabaki. Jonathan Sowah yule. Labda ifanyike biashara kwa sababu hatuwezi kukataa hela. Lakini yule mtamuona sana Singida Black Stars, Sejipo Kuu mtamuona sana Singida Black Stars, Elvis Baranga Rupia na juzi tu tumemboreshea mkataba wake. Mtamuona sana Singida Black Stars kwa sababu tuna malengo yetu na inshallah tutayafikia.
Unafikiri kitu gani ambacho kinasababisha mpaka Singida mnaingia katika tuhuma hizo ambazo zinachafua brand, pengine hata wadhamini hawafurahii hali hiyo?
Propaganda na hofu. Sisi hatuchafuliki, yani sisi yani nyie umeona sasa unasema eti wadhamini hawafurahi. Sisi tunapenda tunavyotajwa tajwa. Yaani ndugu zangu nyinyi sijui mnanielewa. Yaani mkifikiri kwamba watu wakiandika makala wakiandika kwamba Singida tunaumia, sisi tunafurahia kweli kweli kwa sababu timu inaenda mjini, thamani za wachezaji zinaongezeka. Ndio maana msimu huu hakuna timu imeuza wachezaji kwa bei ya juu kuizidi Singida Black Stars. Wachezaji wawili tu tumeuza karibia bilioni 3. Hiyo bilioni 3 si inatosha kuonyesha timu ya Chukuchuku misimu mitano. Yaani hiyo bilioni 3 ukaipeleka kwa Chukuchuku, ukawakabidhi, wanaendesha timu yao misimu mitano bila shida.
Mbona Chukuchuku Yanga cha kuuza au Simba?
Mfano, tupo hapa KMC tunatolea mfano karibu hapa. Tafsiri yake ni nini? Haya mawe ambayo tunapigwa nayo haya, sisi ndio huwa tunayaokota, tunajengea hekalu la Singida. Ndio maana sokoni huko mambo yetu yanatendea vizuri. Kwa hiyo wanaoendelea kutengeneza propaganda dhidi ya Singida wasiache, zinatusaidia sana kuikuza brand yetu.
Asante.
Asante sana.